Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tupo katika mwendelezo juu ya mazungumzo yetu ya ibada ya ndoa, na leo inshallah tutazungumza kuhusu malengo ya ndoa. Katika kila ibada tuliyowekewa kuna malengo yake. Swala ina malengo yake, saumu ina malengo yake, hija ina malengo yake, ndoa nayo ina malengo yake. Katika ndoa kuna malengo mengi sana, lakini malengo makubwa ya ndoa ni matatu. Yakipatikana haya, basi ndoa yako iko salama na iko katika utulivu. Lakini yakikosekana malengo haya, basi tizama namna ambavyo utayarudisha ili uishi salama katika ndoa hii. Na malengo haya ya ndoa yameelezewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe pale aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim wa min ayati, Allah anasema katika alama zake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kutuumbia wanawake kutokana na nafsi zetu. Viumbe wote, kila kiumbe amewekewa mke kutokana na nafsi yake. Sisi wanadamu tumewekewa wanadamu wenzetu, ndio tunaowaoa. Simba na simba mwenzake, punda na punda mwenzake, chui na chui mwenzake, paka na paka mwenzake. Hizi ni katika rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kutaka watu wa match, kila mtu aelewane na mwenzake kulingana na kule kufanana kwa maumbile yao. Sasa sisi wanadamu tumepewa wake mfano wetu wanaotokana na sisi, ili tupate kumechi baina yetu na wao. Allah anasema litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu kutokana na hao wanawake. Hili ndio lengo la kwanza la ndoa. Mwanamume umetoka, umekwenda kuhangaika, umepata tabu, umetukanwa, umegombeshwa, umefanyaje huko barabarani, umefanya, lakini ukirudi nyumbani upate utulivu, upate mtu wa kukaa naye, akupumbaze, azungumze nawe vizuri, mule pamoja, muulizane hali na hivi, watoto wa jambo, vipi walivyolala, vipi walivyotoka. Hii ndio lengo la ndoa. Ikiwa hili halipatikani, basi jua ndoa yako ina matatizo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah Subhanahu wa Ta'ala pakipatikana huu utulivu, atajalia baina yenu kutapatikana vitu vingine viwili, nayo ni mapenzi na kuoneana huruma. Sasa turudi katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inaotilia mkazo maneno haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alipita sehemu akakuta kundi la vijana wenyewe wamekaa wanapiga piga story, au kama dunia yetu ya sasa wako katika mambo yao. Akawatangazia kwa kuwaambia, ya maashara alshabab, enyi kundi la vijana, man istataa minkum albaata, kati yenu yule anayeweza kumiliki kuoa, faliyatazawaj, na aoe. Albaata, wanawachuoni wanasema ni kumiliki vitu viwili, kwamba waweza kumhudumia mwanamke mambo yake ya nje na mambo yake ya ndani, waweza kumtosheleza akala akaishi akafanya hivi, ukamtafutia nyumba na hivi, na unaweza ukampa mahitaji yake ya kitandani. Hii ndiyo baat. Kwa hiyo asema mtu ukiwa unaweza vitu viwili hivi kaoe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa innahu, kwani hakika hiyo ndoa hiyo, aghadhu lilbasar, ni tulizo la macho yako kutoka ukatizama tizama vitu vya ajabu ajabu. Kishaoa wewe utakuwa macho yako yanaona mke wako, huna haja ya kuangalia wanawake wengine huko nje. Asema wa ahsanu lilfarj, na ni stara, ni hifadhi ya utupu wako ili usiende mambo machafu. Sasa tujiulize mimi na wewe kwamba umeoa au umeolewa, je, ni kweli kwamba macho yako hayaangalii kwingine? Je, ni kweli kwamba tupu yako haiendi mahali kwingine? Manake kama vitu hivi havipatikani, maanake ni kwamba kule tulikoambiwa litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu, manake wewe hujaupata utulivu.
Tizama, kwa nini hujaupata huu utulivu? Kwa sababu ukiupata utulivu kutapatikana kupendana, kukipatikana kupendana kutapatikana kuoneana huruma. Na mtu ukimpenda mwenzako huwezi kumfanyia kinyume. Ukimpenda mwenzako utamuonea huruma. Huwezi ukatoka wewe ukenda ukafanya starehe zako huku umemwacha mama watoto wako anahangaika na watoto, anasumbuka nao, anafanya hivi, kisha wewe huyo kwenye starehe zako. Huwezi kufanya hicho kitu. Huwezi ukamwacha mume wako aliyetoka kenda akakuhangaikia akafanya hivi, we yule uko kwenye mambo yako. Huwezi kufanya hivyo. Huwezi kupata usingizi hata mwenzako akiwa na homa, huwezi. Utakaa utajiuliza maswali mara 20. Huwezi wewe ukawa salama wakati mwenzako ana matatizo. Akiumwa yeye utaumwa wewe, akifiliwa yeye atafiliwa yeye. Yakikosekana haya, manake hapo kwenye ndoa hakuna amani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema, akmalul mu'minina imana, ukamilifu wa imani ya mu'mini aliyekuwa wa kweli, ahsanuhum khuluq, ni mtu mwenye tabia njema. Huyu ndio mkamilifu kabisa katika imani. Asema wa khiyarukum, na mbora wenu nyinyi, khiyarukum nisaihim, ni aliye bora kwa mke wake. Tutaka kumjua mtu huyu ni mtu bora kabisa, ni yule ambaye ni bora kwa mke wake. Sisi tukitaka kukuhukumu wewe, hatutoangalia umeneja wako wala uwaziri wako wala ushehe wako, tutaangalia huku nyumbani kwako, mke wako anatuelezaje habari zako. Na katika hadithi nyingine watulia nguvu maneno haya iliyopokelewa na Bi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema khairukum khairukum li ahli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wenu kati yenu ni yule aliyekuwa bora nyumbani kwake. Kisha akajitamba kwa kusema wa ana khairukum li ahli, mimi ndiye bora kwa wake zangu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapenda wake zake, akiwaonesha mapenzi wake zake, akiwasaidia. Leo wewe ukiambiwa umsaidie mke wako kuosha vyombo, kuweka nguo vizuri, kuanika, wewe waona ni utumwa, umeolewa. Mapenzi yako wapi? Kwa hiyo ndugu zangu, tumezungumzia malengo matatu ya ndoa. La kwanza kupata utulivu, la pili kupendana, la tatu kuoneana huruma. Kila mmoja kati yetu, mimi na wewe, tujiulize, je, ndoa zetu zinayo mambo haya? Unapata utulivu kwa mwenzako? Unayo mapenzi na mwenzako? Unamuonea huruma mwenzako? Kama havipo hivyo, ndoa yako iko kwenye matatizo. Tizama ulipokosea ukarekebishe. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie utulivu katika ndoa zetu, atupe mapenzi kati yetu na wake zetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atutilie huruma baina yetu sisi na wake zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.